Duka. So nilikuwa naenda kununua mchele na pale roundabout nikapatana na mama rafiki yangu. Nilikuwa na shida kutoka mwanzo ya kuumwa na kichwa, nimeenda hospitali, nimekunywa dawa, nimefika mwisho mpaka nikakuwa daktari wangu mimi mwenyewe. Najua tu kichwa ikiniuma naendea Panadol, naendea Sulu, naendea hizo madawa, lakini nikaumwa na kichwa for 2 weeks bila kutoka kwa nyumba. So wakati nilikuja kwa duka nikapatana na mama akaniambia, nimekuwa nikikuja kwa duka sikuoni, ulienda wapi? Nikamwelezea nimekuwa na shida ya kuumwa na kichwa na saa hii niliandikiwa nikapigwa scan ya kichwa. Na akaniambia before uende, kuja tu tuende juu unaenda Kayole, uchukulie gari hapa uende. Vile tulifika hapa akaniambia hebu tupande pale juu. Nikamuuliza kuona nini? Akaniambia hebu tupande kule juu. Nikamwambia unanisumbua, kichwa inaniuma, niko na mambo zangu, nataka kurudi. So wakati nilikuja hapa, nilikuja siku kama ya leo. Nikaona mlango umefunguliwa, akaniambia karibu. Kuangalia nikaona watu wamekaa, watu wanasoma. Nikasema wacha nikae alafu niende. Kukaa nilipata kwa TE ya health. Nikasikia hapa ni pazuri sana, nitapona, lakini nikakaa. Nikasikia wealth. Bwana asifiwe. Nikasikia wacha kichwa, kuna kansa ya mfuko. Na hata kansa ya mfuko inaponea hapa. So nikasikiza, nikafika mwisho, nilienda Kayole, nikazunguka juu, nimeenda siku nunua mchele. Nilinunua siku ya 5 bob, nikarudi kwa duka. Nikakuja nikagugu hii kitu. Juu nilisikia kama ni toto, sijui nilisikia kama ni nini. Na nikasikia kuna kawasimu imeniingia. Vile nimekaa Umoja, sina pesa, nimeteseka. Na hapa kuna mahali pesa zinatengenezwa. Hawa watu wanaongea kuhusu milioni. Mimi najua wale watu wanaongea kuhusu milioni ni wale MC au akina governor, Bwana asifiwe, MCA. Sasa hawa watu sisi tu, mimi naweza kuongea mambo ya hiyo. So nikagugu nikaona ni kweli, nilirudi tena hapa kuuliza, na hii pesa hapa ni ya ukweli, pesa iko ama iko? Nilipata
Yaani kichwa umeiwacha sasa ni pesa.
sasa hata nikapata Director Jane anakuaga hapa, akanikalisa chini akanielezea ile pesa nilikuwa naenda kununua mchele nayo ndio nilinunua Agcera. Hii nikasema nilinunua mbili, nilipeana, sikujali juu nimekuwa na shida ya kichwa miaka mingi na nimesikia kuna dawa itaniponya.
Ulinunua ngapi?
Nilipeana pesa ya mchele 3800, kama sitakunywa maji sikunywe maji ama asiniponyeshe. Mimi nikaenda nyumbani na dawa, but I thank God, maana nilikunywa Agcera siku ya kwanza kichwa kikatulia, siku ya pili mpaka wa leo sijaisikia. Kutoka hapo nikasikia hiyo story umesikia hapa, hii ya binary. Nikasema hii kitu ninataka kujua kama ni kweli, na vile nijue ni kama ni kweli, nitaregister my son, nione kama nitaona 36. So the next day nilikuja na my son tukaregister. After 20 minutes tukiwa hapa, pesa ikaingia kwa simu 36. Nikaona hii kitu ni ya ukweli, nikaenda nikaleta mama mwingine, ikaingia 36. To make the matter worse, asubuhi niliona 18 kwa simu yangu. Mimi niko hapa Umoja, niko na one man kwa hii kampuni, nimekula pesa ya AG Nutrition.
Karibu ngapi? Karibu ngapi?
Naelekea 40 saa hii. Kwa hiyo duka yangu niko naye, nilienda tu nikachukua msichana nikaweka kwa duka. Juu nilifanya hesabu. Hii ni siku nimepata ngiri 9, siku mbili, leo na jana. Hii duka na nikikaa 1 month, siwezi nikatengeneza faida ya hiyo ngiri 9. Ni ukweli ama sio ukweli? Na hapa tunatumia tu mdomo na kutembea. Nikasema na nimepona. Hii habari njema lazima niifikishe kwa watu wengine. Maana hata kama tuko wagonjwa, kuna wale tuko wagonjwa. Kuna wengine tuko na cancer stage 4. Yangu ilikuwa stage 4. Saa hii imeshuka ya mfuko. Wow. Ya mfuko. Unaona naelekea 40, saa hii naenda stage 3. Nashukuru Mungu, naomba Mungu usiku na mchana. Mimi nasikiaga milioni na hawa, nawapenda sana. Nataka nione hiyo milioni. Juu wao ni wanadamu kama mimi, ni wamama kama mimi. Siku moja walikuwa hapo huko. Unaona? Hata mimi siku hiyo Desemba tukianzia ikikuja kuisha nilikuwa hapo huko. Na leo niko hapa. Na kesho niko pahali pengine. Hiyo siku nyingine nitakuwa nikisema mpaka wapi? Mpaka chini kama una milioni.
Ni mzuri, inalipa vizuri na inafanya mtu apate furaha ya kuona. Bwana asifiwe. Watoto wako wanakula, wanashiba, wewe mwenyewe unajisikia wewe ni mama, unakula kile unataka, unakaa ile maisha unataka. Karibuni.